Matola angekuwa amefanya vizuri au hata kikawaida, sasa unasema kwenye timu nyingine labda Kosi au kwinginepo au Namungo, kwamba sasa kwa kiwango ambacho tumekiona huyu, tukimpa timu kama ya Simba ina wachezaji wazuri, facilities and everything, Simba itafanya vizuri. Lakini nakwambia Utanzania wake, Utanzania huwezi kumpa timu Matola. Labda kwa CV angekuwa anatoka
Lakini Edo, haiwezekani kwamba Matola mwenyewe ameridhika kuwa msaidizi wa milele pale Simba.
kwingineko. Matola ameridhika kuwa msaidizi, na kuna wachezaji mimi nawajua wameridhika kukaa kwenye benchi hata kama wachezi. Kwa sababu gani? Ona maisha anayoishi Simba akiwa kocha msaidizi, mshahara wake, aina yake ya maisha, atapanda ndege na hata Dodoma tu.
Hivi kupanda ndege nayo pia ni kitu.
Kawaulize wachezaji wa Kagera wanavyoenda Mbeya, wanavyokunja magoti. Kawaulize wachezaji wa Mashujaa wale wanapita pale Kaliua pale, wanaitafuta Lindi.
Najua shida
Sasa ndio hiyo nakwambia.
najua shida, twende pole pole, najua shida ya kwenda ardhini na hao ambao wana fly.
Yeah.
Sana nazungumzia level ya kocha kama Suleiman Matola anaweza kabaki Simba kwa sababu tu kuna issue za kupanda ndege.
Matola kuna mshahara, jambo la kwanza,
Maana Matola ndege hizi si amezipanda tangu huko yani.
tangu akiwa mchezaji. Kuna mshahara, jambo la kwanza. Kuna bonus. Bwana, mkimpiga Yanga, sijui ukiwapiga hii Azam tarehe 7 wanacheza na Azam. Kila mtu ana hiki, ana hiki, benchi la fundi lina hiki. Hiyo bonus yenyewe ni kubwa kuliko mshahara ambao angeupata Namungo. Bonus ya mechi moja tu umempiga mtani. Alafu kuna hizo comfortabilities nyingine ambazo nakutajia sasa. Ndizo hizo, hoteli nzuri, usafiri rahisi na mengineyo. Kuna wachezaji nini kocha? Kuna wachezaji mimi naona kabisa wameridhika hizi timu. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja tu kabla hujaenda kwa Somba.
Somba
Kwa nini Nkane asitoke pale akaenda kuonyesha kipaji chake kwingine? Kwa sababu ana kasi mzuri nini, ana uhakika next match anakaa bench. Lakini Namungo anzi.
anaanza,
Sasa kuna hao aina ya hao watu kwenye timu.
Abtwalibu Msheri.
Abdulswalibu Msheri kwamba bwana mimi national team nataka nikawe nambari 1 hapa kwa Diarra Mr Boy. Sasa kwa nini ni sirudi tena Mtibwa hata on loan 1 year niwaonyeshe hapa? Angekuwa yuko AFCON. Kikosi cha AFCON kimetajwa leo.